Uhali gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye mtandao wa kijamii kinahusisha Paulina ambaye alikuwa ni naibu waziri wa nishati na katiba na sheria. Sasa kuna mengi sana ambayo yameibuka huko mitandaoni, lakini kupitia ukurasa wa kijamii wa mtandao wa Facebook wa Askofu Mwamakula ameandika hiki ambacho nakusomea hivi sasa. Tumefuatilia sakata la Mheshimiwa Paulina Gekul, lakini pia tumepata taarifa kuwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa Mheshimiwa Gekul na kwa hiyo yeye siye naibu waziri tena kuanzia sasa. Kuna dalili kuwa kuna hasira kubwa sana dhidi yake kutoka kwa jamii juu ya hayo anayotuhumiwa. Tupo Zanzibar katika mkutano wa wakfu wa Maalim Seif. Mada kuu tunayoiangazia ni inahusu siasa, uongozi na utawala. Tumekosea wapi? Tujisahihishe vipi? Kwa sababu hiyo sisi Askofu Mwamakula tuna haya ya kusema juu ya sakata la Paulina. Jambo la kwanza, tunaipongeza mamlaka ya uteuzi ambayo ni rais kwa kutengua uteuzi wake. Kwa mtazamo wetu, washauri wa rais katika nyanja husika wameshauri vizuri taasisi ya urais. Jambo la pili, tunatoa wito kwa vyombo husika kuchukua hatua za kisheria bila kuathiri haki za Mheshimiwa Paulina, ikiwemo haki ya kusikilizwa na haki yake ya kujitetea kwa mujibu wa katiba ya nchi. Jambo la tatu ni kutoa wito kwa jamii kwa ujumla kuwa ni lazima tuepuke kujichukulia sheria mkononi dhidi ya Mheshimiwa Paulina. Na jambo la nne, kwa kuwa kuna dalili kuwa kuna hasira dhidi ya Mheshimiwa Paulina kutoka kwa jamii, hivyo sisi Askofu Mwamakula tunatoa wito kuwa Mheshimiwa Paulina kuwa apewe ulinzi dhidi ya watu wanaotaka kumdhuru. Mwana kondoo ameshinda, tumfuate. Hayo ni maneno kutokea kwenye ukurasa mtandao wa Facebook wa Askofu Mwamakula, kile ambacho amekiandika. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.